Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani, imani baba, tutashinda. Kwa imani baba, mama, ndugu, dada, kwa imani sisi tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani baba, tutashinda. Kwa imani, kwa imani, imani kweli, kwa imani, tutashinda.
Amesema leo awatembelee, awasalimie, mumjue, mumupende, muweze kumtambua kiongozi wa watu, kiongozi mpenda watu, kiongozi mpenda amani, kiongozi mwenye maendeleo, kiongozi ambaye anahitaji maendeleo. Dagoretti North analeta maendeleo, analeta bursary, analeta scholarships, analeta barabara, anatengeneza sewages, analeta security. Elijah Gechio Oenga, yeye mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, amesema
Basi tunatambua Mheshimiwa Njogu Kawangware na Mheshimiwa Njogu anatambua Mheshimiwa Oenga. Huyu ndio ndovu yetu ya Kawangware. Basi msalimie Mheshimiwa Njogu. Asante.
Elijah Gechio Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, leo amesema anatembea hapa, aingie mpaka kwa duka, aongee na kina mama, aongee na vijana, aongee na watoto. Yule ndio kiongozi anapendwa na kila mtu. Hatutaki siasa za mauaji, hatutaki siasa za michezo, tunataka siasa ambayo inaleta maendeleo. Wanafunzi wetu wapate kazi, vijana wetu wapate kazi. Yeye ni Elijah Gechio Oenga, ndiye mbunge wetu mtarajiwa, anasema kwa mkono wa vijana.
Nakwambia mambo sawa kabisa. Hata sisi wenyewe jamani tunamtambua Mheshimiwa Oenga jamani. Nakwambia ni mzee wetu kabisa. Kwa hivyo nami nasema ya kwamba wakazi wa Gusii jamani, nawaomba na wasihi tumchague
Ni Oenga, ni Oenga, ni Oenga, ni Oenga, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Kuja muone, umsalimie, umjue. Usiseme tu usiseme hatujaona kiongozi, hatujaona Oenga, ati Oenga atembeangi. Ndio huyu leo. Leo amesema anatembea hapa. Alolale mundu kwa mundu. Muweze kumsikia, muweze kumtambua. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, Oenga aweze kuleta maendeleo, aweze kuzungumza na watu wake. Leo amesema muweze kumuuliza mawili matatu, aweze kuwafanyia maendeleo. Ni kijana roho safi, ni kijana ambaye analeta maendeleo, kijana ambaye hana ubaguzi, kijana ambaye hana ukabila, kijana ambaye anakuja tu na maendeleo. Watoto wetu wapate bursary, watoto wetu wapate scholarship, vijana wetu wapate kazi, watoke kwa barabara, wana bodaboda wote. Amesema anawaletea kitu inaitwa hapa iweze kusaidia vijana wetu. Usafi Dagoretti North, vijana wetu wapate kazi. Sio mwingine bali ni Elijah Gĩchia Oenga. Yeye ametembea. Ndio huyu Elijah Gĩchia Oenga. Oenga ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo Oenga anakuja hapa aweze kuwasalimia. Leo amesema atembee. Amesema leo hapiti kabisa. Anataka kuongea na watu wake, azungumze na watu wake, aonane na watu wake.
Hata wamama, wazee, Dagoretti North, Mulembe, Mulembe bosi, Mulembe.
Elijah Gitui Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, leo amesema watembelee, hawaone, muweze kumjua, muweze kumtambua, aweze kuwajua. Sio mwingine bali ni Elijah Gitui Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Amesema hapa anakuja kuleta maendeleo tu, barabara kama hizi ziweze kutengenezwa. Sio mwingine bali ni Elijah Gitui Oenga. Leo ametembea hapa, anasema na kuongelesha tu, muweze kumuona, muweze kumjua, muweze kumuona. Ndio huyu Elijah Gitui Oenga. Usiseme ati hujaiona Oenga, ati Oenga atembeangi, oh ati Oenga afanye. Ndio huyu sasa, muweze kuona kiongozi mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Sio mwingine bali ni Elijah Gitui Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, kijana mwepesi, kijana ambaye tukimtuma bunge ataweza kutuwakilisha vizuri, ataweza kutuletea kazi, atuletee maendeleo, atuletee vitu tamu tamu, aweze kututengenezea barabara, watoto wetu wapate kazi. Basi alipeane kwa usawa, kwa haki, bila mabaguo, bila mapendeleo. Sio mwingine bali ni Elijah Gitui Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Usiseme hujaiona Oenga, wewe sijaiona Oenga, ati Oenga atembeangi. Nani? Hebu songea karibu uweze kuona kiongozi. Kiongozi wetu Elijah Gitui Oenga, mbunge wetu mtarajiwa, kijana ambaye anapendwa na kila mtu, kijana ambaye hana ubaguzi, kijana ambaye hana mapendeleo, kijana ambaye hana ukabila, kijana roho safi kabisa, kijana ambaye ako na uwezo wa kuleta maendeleo, kuweza kuleta mabadiliko, kijana ambaye yani mambo yake tu ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Kazi kwa vijana, kazi kwa vijana, wamama wapate kazi, wazee wetu wapate kazi. Yaani tunasema Elijah Gitui Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, amesema akiingia atahakikisha kwamba kila mmoja anapata kazi, kila mmoja anapata maendeleo, kila mmoja biashara ziendelee. Yaani ni kijana ambaye hana shida kabisa. Ni kijana ambaye nimekuambia ukiwa na mahindi ikuwe imechomeka imeiva. Kama unauza mandazi ikuwe imeiva, iko mingi, ikaganda. Yaani wewe urudi tu kwa nyumba. Namna gani nani? Yaani kiongozi akiingia hatutaki mambo ya hivi hivi. Tunataka akipita hivi, wanabiashara mnaenda kupumzika kwa nyumba. Kiongozi ambaye analeta tu maendeleo. Sio mwingine bali ni Elijah Gitui Oenga. Mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Ndio huyu Oenga. Usiseme hujaiona Oenga, ati Oenga atembeangi, ndio huyu kijana mwepesi kabisa. Yaani unaona tukituma huyo jamaa kwa bunge, sisi tunapata kazi, vijana wetu wanapata kazi. Barabara kama hizi zinatengenezwa haraka haraka. Ni kijana mwepesi, kijana ambaye tukimtuma pale hataenda kuregea, kijana ambaye anasema wanabiashara, leo nakuambia kama unauzauza tu vitu hivi, wewe unaenda nyumbani mapema asubuhi asubuhi. Mama najua hata mahindi haiko imeiva, wewe enda tu kwa nyumba leo. Anaitwa Oenga. Oenga Elijah Gitui Oenga. Mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, ambaye analeta maendeleo, analeta kazi, analeta kijana anapendwa na kila mtu. Ndio huyo Oenga. Kijana wetu mpendwa. Kijana anapendwa na kila mtu. Kijana mwepesi. Muyai shingo, muyai nyenye, muyai pilipili, muyai roho safi. Sio mwingine bali ni Elijah Gitui Oenga. Mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Kijana analeta maendeleo. Leo anatembea hapa, atembea wasalimie. Muweze kumjua, muweze kumuona, muweze kumtambua, muweze kumjua. Anaingia kijiji kwa kijiji, duka kwa duka, anapiga mguu, muweze kumuona ili msiseme hatujaona mheshimiwa ati acheza hapa. No, mheshimiwa anacheza ahunyala maendeleo. Wenya makana tawe, wenya makana tawe, wenya makana ule usiku. Oenga anakuwa chama ni mkubwa, ukienda pale ofisi.
Kufagia kila kitu, anapenda na ma-MCA wote. Unajua wengine wanafanya peke yake kule kwa sababu ya siasa mbaya, siasa chafu, roho chafu, siasa ya kujipiga kifua. Elijah Gitio Wenga ni mnyenyekevu, anapenda Dagoretti, anasema analeta maendeleo. Anasema analeta maendeleo. Elijah Gitio Wenga analeta maendeleo. Lawama ni ndoano. Mtoto anapata, mlemavu anapata, mama anapata, kijana anapata. Yani nakwambia ni kiongozi wa watu. Elijah Gitio Wenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, kijana shupavu kabisa. Tembea uone Oenga, usiseme oh, sijawahi ona Oenga, Oenga atembeangi, sijui. Nilikwambia atarudi, atatembea, umuone, umsikie, umpende, umpe kura. Kiongozi ni Elijah Gitio Wenga, alama ni ndoano, chama ni independent, kiongozi shupavu kabisa, kijana mwepesi, kijana ambaye atapita kila kona ili kuweza kuhudumiwa na Dagoretti North. Hatutaki watu ambao hawajui hata kutembea. Kiongozi ambaye anapita kijiji kwa kijiji, anaingia duka kwa duka, anaongea na kila mmoja, anaongea na kila mmoja. Elijah Gitio Wenga analeta maendeleo, alete kuweza kupata maendeleo Dagoretti North. Barabara kama hizi ziweze kupitika. Kiongozi leo ametembea, Elijah Gitio Wenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Huyo mama aende nyumbani, ni mapema mapema mapema. Kiongozi akipita mama hauwezi fanya kazi mpaka jioni. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani uende kwa nyumba mapema mapema. Kiongozi akipita, Elijah Gitio Wenga. Haya, nisikie, nisikie, nisikie. Nisikie watu wakiimba Wenga. Nini? Sio mwingine bali ni Elijah Gitio Wenga. Leo Elijah Gitio Wenga amesema watembelee huku. Muweze kumuona. Mnasemanga tu Elijah Gitio Wenga, Oenga atembeangi, Oenga kujangi, Oenga ndio huyu. Oenga ndio huyu. Na pia Mheshimiwa Edgar Litunda yuko area pia. Nakwambia ni kivumbi. Itakuwa kivumbi kabisa. Sio mwingine bali kiongozi wa watu ambaye anapendwa na watu, anapendwa na kila mtu, Elijah Gitio Wenga.
Atembee nanyi, vijana wapate ajira, wamama wapate ajira, na Dagoretti North ipate kupata mwangaza. Mungu awabariki vijana, mnishike, tutazoza pamoja. Ground lazima iwe. Mungu awabariki. Wananiita ndugu tu, lakini kwa majina Gitui Oenga. Mkumbuke.
Halo? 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 Ndovu we! Ndovu we! Ndovu we! Litunda ria! Litunda ria! Sisi ndio hao. Umetuona? Tunatembea mchana sio usiku. Si ndio? Usiku mtu anayetembea akikusumbua usiku anaomba kura ni mwizi. Mtu asikuamshe kama umelala, si ndio? Mama, usikubali kuacha mzee kwa kitanda kwa sababu mtu anakuitia shilingi 200 na mchele ambayo imeoza. Tunapangana mzuri. Mimi ndio Litunda, naomba kiti ya Kabiro. Juzi nimekuwa hapa ploti nikitembea mlango kwa mlango, mtu kwa mtu, nikamwambia ya kwamba nitaleta ndovu kuu. Amefika ama hajafika? Wapi makofi ya ndovu kuu? Wamama, tarehe 9 tulale kidede, tunaelewana? Tuende tupige kura. Kura tunapigia Litunda Kabiro, Dagoretti North nani? Dagoretti North nani? Hatupangwingwi. Wapi makofi ya ndovu kuu, wasalimie.
Hiyo imekuwa sauti ya kijana shupavu wa Kabiro 001 anaitwa Edgar Litunda. Makofi ya Edgar Litunda hapo. Mimi kwa majina naitwa Elijah Getui Oenga. Ni mimi naomba kusomesha watoto wenu. Ni mimi naomba kusimama na walemavu. Ni mimi naomba kusimama na kina mama. Ni mimi naomba kusimama na vijana. Ndio maana alama yangu ni ndoano. Ndoano ni ya kuvua samaki. Kwa muda mrefu wa Kenya tumepewa samaki na tunapewa siku moja, alafu miaka 5 washenzi wanajificha bungeni, hata ukiwatafuta huwapati. Sisi ni wepesi, tuko tayari kuja usiku na mchana, mkituita mnataka basari, tunafika. Wamama wakituita wanataka kuinua biashara yao, tunafika. Vijana wakituita, na vijana wamesaulika sana. Dagoretti North vijana imekuwa tu kupewa risasi. Mimi kwa muhula wangu nataka vijana wainuliwe na ndoano. Empowerment is my language. Ingawa mmejificha hapa kwa kona, nimeamua niwafikie leo. Mimi nawapenda sana na niko tayari kufanyia wanadagoretti kazi bila ubaguzi. Juzi juzi hivi wenzetu wamepeana kazi mtaani, lakini wamebagua sana, wameleta fitina. Wangapi wanasema Dagoretti hatutaki fitina? Wangapi wanasema hatutaki ubaguzi? Wangapi wanasema hatutaki michele na maragwe? Wangapi wanasema tunataka ndoano? Nione mikono ya ndoano, mikono ya ndoano. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutakuja tena na tena na tena. Kwa leo mnione sura, nitarudi hapa jioni siku nyingine niongee tu na wakaaji wa hapa, niwaletee manifesto yangu, mkuje mnione, mniulize maswali. Lakini hata nikishinda kura nitakuwa nakuja hapa. Wangapi wanasema Kabiro tupatie Litunda? Kabiro tupatie Litunda. Wangapi wanasema Dagoretti tupatie Oenga? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nitarudi tena na tena na tena. Mungu awabariki, asanteni. Wacha nisalimie wale vijana na kina mama niwasalimie. Wamama wasonge hapa.
Haya, huyo ndio kiongozi wetu Elisha Oenga.
Pesa ndio ile huko mbele bwana. Sasa nani ako na pesa?
Nani ako na pesa? Pesa iko huko mbele.
Asanteni.
Muslimu yote tunataka nani? Kuongelesha wamama wa North. Ningependa kuongelesha vijana wa Dagoretti North. Ningependa kuongelesha hata wazee wa Dagoretti North. Ningeomba tuje pamoja kwa kauli moja, tumpatie Raila Amolo Odinga kura zote za Dagoretti North. Na tukimalizana na Raila, mko na kijana yenu hapa, kijana mwenye maono, kijana mwenye analeta mwangaza Dagoretti North. Ashike vijana, ashike wamama, atembee vijana wapate ajira, wamama wapate ajira, na Dagoretti North ipate kupata mwangaza.
Kiongozi ndio huyo Elijah Oenga.
Mungu awabariki vijana, munishike, tutazoza pamoja. Ground lazima itatutambua. Mungu awabariki. Wananiita ndovu kuu, lakini kwa majina ni Elijah Githui Oenga. Mkumbuke bado tuko wax na vijana, tuko wax na wamama, tuko wax no one left. Come on. Mungu bariki Dagoretti North. Mungu inue Dagoretti North.
Oinga, ai mama amefanyisha leo watu kazi ya ujinga.
Mimi kwa majina ni Elijah Githui Oenga, mbunge wenu mtarajiwa wa Dagoretti North. Na ningependa kuongelesha wamama wa North. Ningependa kuongelesha vijana wa Dagoretti North. Ningependa kuongelesha hata wazee wa Dagoretti North. Ningeomba tuje pamoja kwa kauli moja, tumpatie Raila.
Simba korwa 2013 twaremire abande basimekire bagesire.
Aonane na kila mmoja. Sio mwingine bali ni Elijah Gachie Oenga. Mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Leo yuko area, leo yuko hapa tu.
Everybody, come on board. Dagoretti tuko wapi? Mungu bariki Dagoretti North. Mungu inua Dagoretti North. Asanteni sana. Thank you. Dagoretti North tunataka nani? Dagoretti North tunataka Oenga. Dagoretti North tunataka nani? Dagoretti North tunataka Oenga. Wote tunataka nani? Dagoretti North tunataka Oenga. Tunataka nani?
Wanajisunda.
Kiongozi wa watu, kiongozi anapendwa na kila mtu, kiongozi ambaye anapatikana, kiongozi ambaye analeta mabadiliko, kiongozi ambaye analeta maendeleo.
Waikura hiyo Elijah alabolanga abantu ba Dagoretti North bosi alaba zibasari matibabu nende vindu bilayi sana.
Sio mwingine bali ni Elijah Gachie Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Sio mwingine bali ni Elijah Gachie Oenga.
Anashughulikia mpaka walemavu kazi wa kila mtu.
Sio mwingine bali ni kiongozi Elijah Gachie Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Leo ametembea kumsalimia leo, aweze kuwasalimia, aweze kuwajua, aweze kumjulia hali.
Wacha.
Kiongozi sio mwingine bali ni Elijah Gachie Oenga. Leo ametembea, ingia kwa duka, uweze kumsalimia, uweze kumjua. Leo ametembea, anasemanga leo atembeangi.
Elijah Oenga wakishirikiana na Edgar.
Kiongozi atembeangi, kiongozi mwenye maendeleo, kiongozi ambaye anapendwa na kila mtu, kiongozi ambaye hana ukabila, kiongozi ambaye hana mapendeleo, kiongozi ambaye ni roho safi, kijana shupavu, kijana ngangari, kijana ambaye kuna maono, kijana ambaye anapendwa na wamama, anapendwa na vijana, anapendwa na wazee, anapendwa na watoto, kijana ambaye analeta maendeleo Dagoretti North. Yeye anasema ujui Oenga, songea songea karibu uweze kumuona, uweze kumsalimia, uweze kumuuliza mbili tatu. Kiongozi sio mwingine bali ni Elijah Gachie Oenga. Anasema akiingia watoto wetu watapata maendeleo, shule Na laptop computers ili watoto wetu waanze kusoma masomo ya kisasa, ili watoto wetu wapate basari bila mapendeleo, bila ubaguzi. Kiongozi ni Elijah Gachia Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Amesema akiingia ataweza kuhakikisha kwamba Dagoretti North inapata maendeleo. Ndio huyo Oenga. Unasemanga oh, Oenga atembeangi, sijaiona Oenga. Oenga ako wapi? Ndio huyu sasa Oenga, kiongozi safi, kiongozi roho safi. Wamama wapi vigelegele za Elijah Gechia Oenga? Na pia ametembea na Edgar Litunda, yuko ndani Super MCA Kabiro Ward, anajulikana kama Edgar Litunda, pamoja na kiongozi wetu Elijah Gechia Oenga. Leo amesema wako ngangari, wawasalimie, muone, muwapende, mwapigie kura. Elijah Gechia Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Ni nani mwingine anapendwa kama Elijah Gechia Oenga? Hakuna. Kijana shupavu kabisa, kijana ambaye ni mwepesi, kijana ambaye tukimtuma bunge ataingia, aweze kututetea, aweze kutuletea maendeleo, aweze kutuweza kutuletea vijana wetu wapate kazi, wamama wetu wapate kazi, wanabiashara wapate loans, waweze kujiendeleza katika biashara zao. Sio mwingine bali ni Elijah Gechia Oenga. Leo yuko area, apite pite hapo, kama uko na mahindi ukule, kama uko na mandazi ukule. Ai, ni Elijah Gechia Oenga, mbunge ambaye anapendwa na kila mtu, anapendwa na wamama, anapendwa na vijana, anapendwa na kila mtu. Elijah Gechia Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North, kijana ambaye yuko sambamba kabisa, sio mwingine bali analeta maendeleo, analeta basari iweze kupeana kwa haki, iweze kupeana kwa usawa, sio mwingine bali ni Elijah Gechia Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Yuko area leo, awatembelee, awasalimie wamama, vijana. Hana mapendeleo, hana chuki, hana ukabila. Elijah Gechia Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North, yuko area leo, awasalimie, muone, mjue, muweze kumpigia kura, atufanyie kazi. Elijah Gechia Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Yes, sio mwingine bali ni Elijah Gechia Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Leo anatembea kwa mguu tu, muweze kumuona, muweze kumsalimia Elijah Gechia Oenga. Usiseme hujawahi ona Oenga, ati hujawahi salimia Oenga, hujawahi msikia. Ndio huyu sasa kiongozi shupavu, kijana shupavu kabisa. Na ametembea na MCA wetu hapo wa Kabiro Ward, Edgar Litunda yuko area pia, MCA shupavu kabisa, au super MCA Kabiro Ward yuko pia area. Elijah Gechia Oenga, kijana shupavu kabisa, kijana ambaye anachapa kazi, kijana ambaye hana ukabila, hana mapendeleo, hana chuki, hana siasa za michele na maharagwe, siasa ambazo zimepitwa na wakati. Kijana ambaye analeta maendeleo, analeta empowerment kwa vijana. Kama unataka maharagwe na michele, wewe rudi ushago, uende ukule maharagwe na michele kule. Hapa Nairobi tumekuja kutafuta kazi, vijana wetu wapate kazi, wamama wapate kazi, wazee wapate kazi, tuweze tukapata maendeleo, Dagoretti North tuweze kuinuka. Kama unataka mchele na maharagwe, pole sana, enda ushago kule, mchele na maharagwe iko mingi sana. Tunataka maendeleo hapa. Elijah Gechia Oenga ametembea area, aweze kukusalimia.
Sio mwingine bali ni Elijah Gechio Wenga. Mbunge mtarajiwa Dagoretti North pia ametembea na Edgar Litunda MCA Kabiro Ward. Yaani nakwambia hao ni vijana shupavu kabisa, vijana ambao wanakuja kuchapa kazi, vijana ambao wanaleta maendeleo, siasa ambazo zimepitwa na wakati, siasa ambazo zina michele na maharagwe, ni siasa ambazo zimepitwa na wakati kabisa. Elijah Gechio Wenga ni mbunge mtarajiwa Dagoretti North, analeta maendeleo, analeta vijana wetu wapate kazi, wamama wapate kazi, vijana wapate kazi. Kiongozi ambaye ni shupavu kabisa. Leo anapita hapa awasalimie, mumuone, mumjue, mumupende, sio mwingine bali Elijah Gechio Wenga. Ndio huyu Elijah Gechio Wenga. Unasema tu hujaiona Wenga, ndio huyu sasa. Kiongozi ambaye analeta mabadiliko Dagoretti North, kiongozi ambaye anapendwa na kila mtu, anapendwa na vijana, anapendwa na wamama, anapendwa na wazee, anapendwa na vijana, anapendwa na watoto. Hatutaki viongozi ambao vijana wetu wanaogopa, wamama wetu wanaogopa, viongozi ambao wamekaa kwa siasa kwa miaka mingi, hakuna kitu wameleta. Wanakuja saa hii na michele na maharagwe, maharagwe ambayo hata haiivi, maharagwe vikombe viwili unapiga na makaa nusu gunia. Ai. Tunataka maendeleo, tunataka vijana ambao wapate kazi, vijana wetu wapate vijana wetu wapate kazi, vijana wetu waende shule, watoto wapate basari bila ubaguzi, bila kuangalia jina lako la pili. Sio mwingine bali ni Elijah Gechio Wenga. Leo yuko area, asalimie wamama, asalimie wanabiashara, asalimie waja matatu, asalimie kila mmoja, nimuone mumjue. Kijana safi, kijana roho safi, kijana hana mapendeleo, kijana hana chuki, kijana hana ukabila, kijana roho safi, kijana pamba. Hatutaki siasa za michele, siasa za maharagwe, siasa ambazo zimepitwa na wakati, siasa za chuki na ukabila hatutaki. Tunataka maendeleo. Na mwingine pia ni Elijah Gechio Wenga ambaye analeta maendeleo. Maendeleo Dagoretti North, watoto wapate basari, shule zetu ziweze kuendelea, vijana wetu wapate kazi, tuweze kupata street lights, tuweze kupata barabara. Ni Elijah Gechio Wenga.
Walemavu ambao wamefichwa katika manyumba waweze kuingia shuleni ili aweze kuwalipia karo. Shule zote Dagoretti North anahakikisha kwamba ziko na sehemu ya therapy centers ambazo huwa zitasaidia watoto wetu walemavu ili waweze kuingia masomo, waweze kusoma bila wasiwasi. Amesema akiingia basari inapeana kwa uhaki bila kuangalia jina lako la pili. Anasema pia ataongeza kitu inaitwa itakuwa inaitwa scholarship fund ambayo itasaidia wale watoto ambao wanafanya vizuri katika mitihani ili waweze kuweza kupata maendeleo. Tumesema kwamba tukiingia pia ataweza kuhakikisha kwamba Elijah Gitio Oenga atahakikisha kwamba kuna street lights ambazo ni za solar power ili hata kukiwa hakuna stima bado tunakuwa na mwangaza Dagoretti North. Elijah Gitio Oenga sio mwingine bali mbunge mtarajiwa Dagoretti North. Leo ametembea, muweze kumsalimia, muweze kumuona, muweze kumjua. Pia wako tayari, pia yuko pamoja na MCA wetu shupavu Edgar Litunda wa Kabiro Ward. Wakiwaomba vijana wetu wawili shupavu kabisa, Elijah Gitio Oenga, Edgar Litunda wako area, wawasalimie, wawajue, wawapende, muweze kuwapatia kazi ili waweze kutufanyia kazi ifikapo tarehe 9. Tarehe 9 alama ni ndoano, chama ni independent. Hataki mtu, anasema kwamba anapenda maendeleo, anataka vijana wetu wapate kazi, wamama wapate kazi, sio mwingine bali ni Elijah Gitio Oenga, mbunge mtarajiwa Dagoretti North, wakiwa pamoja na MCA wetu Super MCA Edgar Litunda. Wako area, wawasalimie, wawaone, wawapende. Oenga yuko area leo, amesema watembee wawasalimie. Kiongozi yuko area, amesema leo apite pite aweze kuwasalimia, muweze kumuona tena, muweze kumpenda zaidi, muweze kumpatia kazi. Kijana wetu anaomba tu kazi, haombi vita, hataki siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za maharagwe na michele ambazo zimepitwa na wakati. Nasikia hata hiyo maharagwe haiivi.
Mbunge wenu mtarajiwa wa Dagoretti.
Oenga!
Na ningependa kuongelesha wamama wa Giro.
Oenga, ongea na watu wako.
Nilikuwa nataka muweke ngoma ya Oenga ni dance na wamama wangu kidogo.
Sio mwingine bali ni Elijah Gitio Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Leo amesema atembee mlimani leo aweze kusalimia watu wake, wamama au wafanyikazi wa vibanda, vijana wetu wa pale kwa garage, aweze kuona yeye, muweze kumjua, muweze kumtambua, muweze kumpenda, tuweze kupatia kijana wetu kazi. Kijana ambaye lugha yake ni maendeleo tu, hataki siasa za chuki, hataki siasa za maharagwe na michele. Hizo ni siasa ambazo zimepitwa na wakati. Michele ambayo inafaa kupelekewa watu kule Turkana. Watu wengine wameiba michele ambayo inafaa kwenda Turkana, wanaletea watu huko ati wapige nayo siasa. Tunakataa siasa za michele na maharagwe. Hata nasikia hiyo maharagwe imepita imekataa kuiva. Imekataa kuiva kabisa. Unagawa maharagwe ambayo inafaa kwenda kule Turkana kwa watu ambao wako na njaa, unakuja kupiga nayo siasa Dagoretti North. Mpaka maharagwe inakataa kuiva, haivi. Ukitaka iive unatumia makaa gunia nusu kuweza kuivisha Maharagwe vikombe viwili. Tunakataa siasa kama hizo, siasa ambazo zimepitwa na wakati. Michele ambayo haiivi imekataa, michele ambayo inafaa kuenda kule kwa watu Turkana wanafanya naye siasa hapa, tunasema hapana. Ni Elijah Gitio Oenga, mbunge wetu mtarajiwa. Wako pamoja na Edgar Litunda, MCA Kabiro Ward, yuko area. Huyu ni kiongozi ambaye yani anapendwa na kila MCA. Wewe umeona kiongozi kama huyo? Yaani kiongozi Alright kabisa. Yani Elijah Gitio Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North. Kiongozi ambaye ni shupavu kabisa, kiongozi ambaye anakuja na maendeleo, kiongozi ambaye anakuja na
Mwe kura hiyo. Elijah alabolanga abantu ba Dagoretti North bosi alaba zipasari matibabu kandi ali nende bindu bilayi sana. Msiani pamba, msiani pilipili, msiani roho safi kandi walabolanga.
kazi, wazee wapate kazi, wanabiashara wapate loans, waweze kuendeleza biashara yao. Amesema akiingia ataweza kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wako na talents, tutakuwa na stadium hapa Dagoretti North ambayo itasaidia vijana wetu waweze kufanya mazoezi pale ili waweze kukuza talanta zao. Wasanii wetu wataweza kutengenezewa studio ili waweze kufanya kazi pale, waweze kujiendeleza. Kila mwezi amesema tutakuwa tunafanya usafi hapa Dagoretti North ili tukuwe na usafi Dagoretti North, tukuwe na usafi Dagoretti North. Vijana wetu watapata kazi ya kufanya usafi hapa Dagoretti North kila mwezi. Yesema jamani, ni Elijah Gitio Oenga, mbunge wetu mtarajiwa Dagoretti North.
Nimeongea na Likunda kuna venye nataka. Nimwambia kila Mungu nakabila MCA yote mshakula zake.
Bunge wetu mtarajiwa wa Dagoretti North.
Oenga peke yake unashanyunulia unga. Kura yangu inalala kwa nyumba na miaka 2 hadi ameniambia nikulishe kwa damu. Aipinga kuambia haya, tunamgoja atatoka niongelee kwa mguu.
Mbunge bana. Oenga na Edgar. Mbunge nini?